Jay Z alizaliwa Disemba 4 mwaka 1969 huko Brooklyn, kitongoji kimoja kati ya vitano vinavyounda jiji la New York nchini Marekani. Jina lake halisi ni Shawn Corey Carter. Mama yake Gloria Carter alikuwa akifanya kazi kama karani. Baba yake Adnis Reeves alikuwa akifanya kazi nyingi nyingi. "Baba yangu alifanya kila kitu kuanzia udereva taksi, udereva malori hadi kufanya kazi kwenye kampuni ya simu," Jay Z alikumbushia. Shawn alikuwa mtoto wa mwisho kati ya watoto wanne wa familia yao. Kaka yake mkubwa ni Eric na dada yake Andrea aliyejulikana pia kwa jina la Annie na Michelle aliyejulikana kama Mickey. Alikulia kwenye nyumba za umma za Marcy Projects zilizokuwa zikikaliwa zaidi na familia za maisha ya hali ya chini katika kitongoji cha Brooklyn. CBS News iliwahi kudai kuwa nyumba za Marcy Projects zilikuwa moja ya maeneo hatari zaidi na yenye uhalifu mkubwa nchini Marekani. Pamoja na kukua katika mazingira duni, Jay Z alikuwa na mtazamo chanya. Marafiki na majirani zake walimpa jina la utani Jay-Z, ambalo baadaye alilifupisha na kuwa Jay Z. Akiwa mdogo, Shawn alipenda muziki. Wazazi wake walikuwa na makreti 12 yaliyokuwa yamejaa album na nyimbo ambazo walizikusanya kwa miaka mingi. Jay Z alikumbushia kuwa kila album ilikuwa na lebo ya mmiliki wake na hakuna mtu katika familia aliruhusiwa kuishika bila ruhusa. Brooklyn ambako Jay Z alikulia ni maarufu kwa kutengeneza mastaa wengi wa Marekani katika michezo, filamu na muziki. Watu kama Aaliyah, Busta Rhymes, Fabolous, Lil Kim, Mos Def, Notorious B.I.G., Mike Tyson pamoja na mchekeshaji Chris Rock wote wamekulia huko. Mzuka wa kuandika mashairi ulipomwingia, Shawn alikuwa akiandika kwenye vikaratasi na kuweka mfukoni. "Kwa siku nyingi nilikuwa nikijaza ukurasa baada ya ukurasa," anasema Jay Z kwenye kitabu chake kiitwacho Decoded cha mwaka 2010. "Nilikuwa nikicheza mdundo kwa kupiga meza, dirisha la chumba changu, chochote kilichokuwa na umbo la bapa, na kujifunza kutoka muda niliokuwa nikiamka hadi kwenda kulala. Mama yangu angedhani nilikuwa macho nikiangalia runinga, lakini ningekuwa jikoni nikigonga meza nikichana." Baada ya vikaratasi kuwa vingi, alilazimika kuanzisha tabia ya kutunga mashairi kichwani bila kuandika popote. Hivyo alitunza nyimbo nyingi kichwani akiwa na ndoto za kuja kuzirekodi baadaye. Akiwa na miaka 10 na ndoto yake ya kufanya muziki ikiwa imeiva, familia ya Jay Z ilivunjika. Mwaka 1981, kipindi ambacho Shawn alikuwa na miaka 11, baba yake aliondoka nyumbani. Adnis Reeves alimpa talaka mke wake na akakatisha mawasiliano na wanaye. Shawn aliumizwa vibaya sana. Alijaribu kukabiliana na hisia za maumivu, hasira na sintofahamu baada ya baba yake kuiacha familia. Alijawa na woga wa kuachwa uliomfanya iwe vigumu kwake kuanzisha uhusiano wa karibu na watu wengine. "Nilipata hasira katika hali yote hiyo iliyotokea," alimwambia Oprah Winfrey kwenye mahojiano yao ya mwaka 2009. "Kwa sababu unapokuwa unakuwa, baba yako ni kama shujaa wako. Unapojiruhusu umpende mtu hivyo, pale unapokuwa umemweka katika huo ukubwa na kisha kukuangusha, huwezi kutaka kupata maumivu tena. Hivyo nakumbuka nilikuwa mkimya sana. Sikutaka kuwa karibu na mtu yeyote katika maisha yangu mpaka pale nilipokutana na baba yangu kabla hajafa." Hata hivyo, Jay Z na babake walipata nafasi ya kukutana tena na alimueleza Jay Z kisa na mkasa kwa nini aliamua kuikimbia familia yao. "Nilipokuwa na miaka 9, mdogo wake na baba yangu alichomwa kisu na baba yangu alienda kumtafuta aliyefanya hivyo. Watu walikuwa wakipiga simu usiku na kumwambia mtu fulani yupo huku. Hivyo baba yangu angeamka, angechukua bunduki yake na kwenda nje kumtafuta jamaa. Baada ya muda, mama alianza kusema, hey, hii ni familia yako sasa, huwezi kufanya hivyo. Lakini huyu alikuwa mdogo wake na baba. Na baba yangu alikuwa na maumivu sana kiasi cha kuanza kutumia madawa ya kulevya na akawa mtu mwingine. Hivyo ninaelewa huzuni ya tukio hilo. Alizidiwa na madawa na kumfanya apoteze nafsi yake," Jay Z alimueleza Oprah. Alisema alipokutana na baba yake alikuwa katika hali mbaya huku akisumbuliwa na tatizo la ini, ingawa hakuacha kunywa pombe. Baada ya kuungana tena na baba yake katika kipindi ambacho alikuwa ameanza kufanikiwa, Jay Z alimnunulia nyumba na kumwekea samani, japo alifariki miezi michache baadaye.
Tukirudi nyuma kidogo, kipindi ambacho babake alikuwa ameikimbia familia, mama yake Shawn aliingiwa na wasiwasi juu ya mwenendo wa mwanaye na alifanya kila awezalo kumwepusha na matatizo. Pamoja na jitihada za mamake, familia yao ilipitia wakati mgumu sana. Pesa ilikuwa ngumu na walipata shida hata kulipa bili ya umeme na gharama zingine. Kakake Eric alianza kutumia madawa ya kulevya. Siku moja wakati Shawn ana miaka 12, alimkamata kakake akiiba pete yake. Eric alipanga kuiuza pete hiyo ili kupata pesa ya kununulia madawa ya kulevya. Kwa hasira, Shawn aliazima bunduki kutoka kwa mtu mtaani na kumpiga risasi ya begani kakake. Kwa bahati nzuri, Eric alipona na alimsamehe mdogo wake na pia Shawn hakushtakiwa. Jay Z alimweleza Oprah kuhusu umri wa kakake Eric wakati anampiga risasi. Alikuwa akitumia madawa ya kulevya sana. Alikuwa akichukua vitu kutoka kwenye familia yetu. Mimi nilikuwa mdogo zaidi, lakini nilihisi nilihitaji kumlinda kila mtu. Katika kipindi ambacho matumizi ya madawa ya kulevya yalikuwa yamepamba moto mtaani kwao, Shawn alibakiwa na mambo mawili ya kuchagua: kubwia unga ama kuuza unga. Baada ya kushuhudia madhara ya unga kwa kakake Eric, Shawn aliapa kutotumia kabisa. Lakini hamu ya kupata fedha kirahisi ilikuwa kubwa na ilimzidia kiasi cha kumfanya naye aingie kwenye biashara ya unga. Alianza kuuza madawa aina ya cocaine kwenye maeneo ya Brooklyn na kisha kusogeza soko lake hadi New Jersey. Pesa alizotengeneza zilimsaidia kununua nguo nzuri na kuwa na maisha tofauti. Alimsaidia pia mama yake ili kuiwezesha familia yake kuishi vyema. Maisha yalibadilika asante kwa biashara haramu ya unga iliyomlipa vyema. Kabla hajaacha shule ili kufanya muziki, Jay Z alikuwa mwanafunzi mwenye akili. Uwezo wake wa kutunga mashairi kichwani na kuyakariri ulimsaidia kufanya vizuri kwenye mtihani, uwezo ambao anao hadi leo na umempa upekee. Aliwezaje kutungia mashairi kichwani bila kuandika? Hilo ni swali ambalo kwa kawaida ni gumu kupata jibu lake, labda kuhitimisha kwa kusema tu kuwa hicho ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Katika kutengeneza albamu yake ya The Blueprint, Jay Z aliandika na kurekodi nyimbo 9 kwa siku 2 mfululizo. Nyimbo hizi zilianza tu kutoka nisikokujua, Jay Z alisema kwenye mahojiano na jarida la Rolling Stone. Utashangaa kwanza namna ambayo Jay Z anarekodi nyimbo zake. Huchukua mdundo, huupiga kwa sauti kubwa kwenye studio na kisha hukaa pembeni na kuanza kujiimbia kimya kimya. Ndani ya dakika kadhaa hupata mistari na kiitikio. Huikariri mistari hiyo papo kwa papo. Hakuna kalamu, hakuna karatasi. Wakati mwingine husema kuna nyimbo 4 ama 5 kichwani mwake katika wakati mmoja. Rapper Beanie Sigel amejifunza kufanya hivi kutokana na kuwa karibu na Jay na anasema amemfanya kuwa MC bora. Inaifanya flow yako kuwa kali, anasema Sigel. Bila kalamu na karatasi flow yako inakuwa ya kushangaza. Naye Jay Z anaongeza, nilicho nacho ni kipaji kutoka kwa Mungu, hakiwezi kuelezewa. Julai 17 mwaka 2015, mimi hapa Sky nilipata bahati ya kufanya mahojiano na Young Guru, DJ rasmi wa Jay Z, kwenye hoteli ya Hyatt Regency ya jijini Dar es Salaam alipokuja kwa mwaliko wa chapa ya John Walker. Nilipenda sana kujua uwezo huu wa Jay Z wa kutoandika mashairi kwenye karatasi kama wasanii wengi wa hip hop wanavyofanya. Ndiyo, Jay Z huandika mashairi kichwani mwake, alisema Young Guru. Ni kitu kile kile kama mtu anavyoandika kwenye kipande cha karatasi, lakini yeye huyakumbuka badala ya kuyaandika chini. Watu wanashangaa kwa sababu watu huandika mashairi, huyasoma mara kadhaa. Ni kitu kile kile, lakini kwake hufanya hivyo kichwani zaidi, alisema Young Guru. Mwaka 2007 Jay Z aliiambia MTV kuwa anakumbuka mara ya mwisho kuandika mashairi ilikuwa ni mwaka 1996 alipoandika mashairi ya wimbo wake Can I Live. Akiwa kwenye shule ya George Westinghouse Technical High School alikutana na Christopher Wallace aka Notorious B.I.G. Wawili hao walikutanishwa na DJ Clark Kent aliyekuwa DJ wa B.I.G. na mtayarishaji wa albamu ya kwanza ya Jay Z.
DJ Clark alisimulia kuwa aliwakutanisha kwa mara ya kwanza studio wakati Jay Z alipokuwa anaingiza sauti ya wimbo ambao ulipangwa kuitwa Once We Get Started na baadaye kubadilishwa kabisa na kuwa Brooklyn's Finest akimshirikisha B.I.G. Kwa mujibu wa DJ Clark, awali B.I.G. aliusikia mdundo wa wimbo huo na kuomba apewe yeye, lakini DJ huyo alilikataa ombi lake licha ya kuendelea kumsisitiza. Ni hadi pale alipomwalika katika studio za Legendary D&D na kukutana na Jay Z na kukubaliana kuwa atashiriki katika wimbo huo. Kwa dakika chache Jay Z aliingia kwenye chumba cha kuingiza sauti, yani booth, na kuingiza mashairi mapya kabisa huku akimwachia nafasi B.I.G. Christopher Wallace aliichukua CD hiyo yenye sauti ya Sean na kuirejesha baada ya miezi mitatu akiwa ameingiza sauti yake. Baadaye DJ Clark Kent aliingiza kiitikio, yani hook, na kukamilisha utayarishaji wake. Wimbo huo wa majigambo ulijumuishwa kwenye albamu ya kwanza ya Jay Z iitwayo Reasonable Doubt. Inawezekana B.I.G. alichelewa kurudisha CD hiyo kutokana na vikwazo vilivyowekwa na mmiliki wa lebo ya Bad Boy Records, Sean Combs maarufu kama Diddy. Sean alifurahi sana kufanya kazi na B.I.G. ambaye wakati huo alikuwa msanii mkubwa. Baada ya tukio hilo, wafalme hao wa Brooklyn walikuwa washikaji. Hata hivyo, B.I.G. na Jay Z hawakuweza kufanya video ya wimbo huo uliotajwa na wengi kuwa moja kati ya nyimbo kubwa kuwahi kufanywa. March mwaka 2015, mmiliki mwenza wa Roc-A-Fella Records, Dame Dash, alimrushia lawama Diddy kuwa hakuruhusu video ya wimbo huo kufanyika. Kwa hiyo muda wote nilichukizwa na hicho kwa Puff. Asingeweza kuruhusu video hiyo, Dame Dash alikiambia kipindi kimoja cha radio. Tukirudi nyuma tena, wakati mwingine Jay Z na marafiki zake walikuwa wakitumbuiza kwenye sherehe na mitaa mbalimbali ya New York City kiasi cha kumfanya awe maarufu. Baada ya muziki wake kuanza kumlipa, alianza kupoteza hamu ya kuendelea kufanya biashara ya unga na shule. Alipata kazi kama mpishi kwenye mgahawa mmoja na vyakula vya haraka na kuanza kutunza fedha ili kurekodi albamu yake mwenyewe. Baada ya kufanya kazi kwa miaka kadhaa, Sean alifanikiwa kukusanya pesa kiasi za kuweza kulipia gharama za studio. Mwaka 1995 alirekodi wimbo wake wa kwanza ulioitwa In My Lifetime. Aliuza kopi za wimbo huo kwenye mitaa ya Brooklyn. Pia alipeleka kwenye vituo vya radio na kwenye vilabu vya muziki kuwashawishi ma DJ wa ucheze. Badala ya kusaini mkataba wa record label kubwa, Jay Z aliamua kuanzisha lebo yake mwenyewe. Akiwa na marafiki zake wawili, Damon Dash na Karim Burke aka Biggs, walianzisha Roc-A-Fella Records mapema mwaka 1996. Dash alikuwa maarufu kama promota wa muziki, hivyo akapewa jukumu la kusimamia shughuli za kila siku za Roc-A-Fella. Burke alikuwa na kipaji cha kusaka habari mpya mtaani na hivyo alihakikisha lebo yao inakuwa mbele kwa mambo mapya katika muziki na mitindo. Jay Z akajikita katika kutengeneza muziki. Albamu ya kwanza ya Jay Z, Reasonable Doubt, ilizinduliwa Juni mwaka 1996. Ilikuwa na nyimbo 15 ambazo nyingi zilizungumzia maisha yake kama muuzaji wa madawa ya kulevya na maisha ya dhiki aliyoyapitia baada ya baba yake kuitelekeza familia yao. Awali alitaka kuiita albamu hiyo Heir to the Throne, lakini alibadilisha jina hilo na kuiita Reasonable Doubt baada ya kutafakari kwa muda. Tuliamua kuiita Reasonable Doubt, alisema Jay Z, kwa sababu tunajua kila unachofanya kwenye maisha watu watakuhukumu. Kwa waelewa wa sheria wanafahamu kuwa ili uweze kufanikiwa kumpata mshtakiwa na hatia ni lazima utoe uthibitisho pasipo shaka yoyote, yani beyond reasonable doubt. Albamu hiyo ikatokea kupendwa na kuuza kopi zaidi ya 500,000 kwenye wiki yake ya kwanza na kushika nafasi ya 23 kwenye chati ya muziki ya Billboard. Ngoma ya kwanza kutoka kwenye albamu hiyo iliyoingia kwenye chart za Billboard ni Ain't No N Like the One I Got, alimshirikisha Foxy Brown, wakati huo rapa huyo wa kike akiwa na umri wa miaka 16. Wimbo huo ulifanya vizuri na huo ulikuwa ni mwanzo wa safari ya mafanikio kwa Jay Z na mengine yakawa historia. Album hiyo sio tu ilimpa mafanikio ya kifedha na muziki, lakini pia ilikuwa chanzo kikubwa cha kumtenganisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya. Niliacha rasmi Wa mchakato wa utayarishaji wa Reasonable Doubt, nilikuwa najaribu kushikilia matawi mawili, nikasema naenda kuweka kila kitu changu kwenye muziki, kutengeneza maisha halali, sikurudi nyuma, Jay Z aliliambia gazeti la The Guardian mwaka 2010. Uhusiano wa Jay Z na Foxx Brown ulivishwa tetesi nyingi zilizozua sintofahamu baadaye. Akiwa katika michakato ya biashara ya muziki, rapa huyo wa kike alianzisha pia uhusiano na aliyekuwa hasimu mkubwa wa Jay Z baadaye, Nas Escobar. Foxx alikuwa na uhusiano wa karibu sana na wakali hao hasa kati ya mwaka 1996 na 98. Ni mengi watu hawajui, ilikuwa kama kuwa na mume na mchepuko na wote walikuwa wanafahamiana, alisema Foxx Brown alipofanya mahojiano na DJ Superstar J wa Shady 45. Lakini Foxx Brown hakueleza wazi ulikuwa uhusiano wa aina gani. Mwaka 2005 akiwa rais wa Def Jam Records, Jay Z alimsainisha rapa huyo wa kike kwenye lebo hiyo na kusikika katika albamu zake mbili. Hata hivyo, Jay Z alizikanusha tetesi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Foxx Brown katika wimbo wake Picasso Baby unaopatikana kwenye albamu yake Magna Carta Holy Grail ya mwaka 2013. Kitendo hicho kilimshangaza Foxx Brown. Alisema kuwa hakuona sababu za Jay Z kujibu tetesi hizo baada ya miaka 15. Tunajua jinsi gani hii biashara inaenda. Tunakaa nyuma na kuzicheka tetesi hizo. Tunazicheka. Nadhani alianza kuhisi msukumo kwa sababu watu walianza kutaja umri wangu, miaka 16 wakati ule, alisema Foxx Brown katika kipindi cha Rap Fix Live cha MTV. Tukutane tena katika sehemu nyingine ya kitabu hiki cha Beyonce and Jay Z, Maisha, Mapenzi na Maumivu cha Frederick Bundala. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.